Ndio.
Na ufadhili wa masomo pamoja na vigezo vyake. Kwanza tuufahamu kwa ufupi angalau Kampala International University in Tanzania ni chuo cha aina gani na kiko wapi hasa na kwa nini kimeitwa Kampala?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tunashukuru sana kukaribishwa katika kituo hiki kitukufu. Tuna furaha sana.
Karibuni sana.
Kimsingi, Kampala International University in Tanzania ni chimbuko la chuo kikuu cha Kampala nchini Uganda, ambacho kimeanza kule kama Constituent College, ilikuwa kijitegemei, ilikuwa inategemea Uganda, lakini kadri ulivyokuwa unakwenda sasa kinajitegemea chenyewe, kina chancellor wake, deputy vice chancellor wake na management yake kabisa, lakini tunategemeana, tunashikana pamoja. Sasa ni chuo pekee cha kimataifa katika nchi hii, na hata programu zake nyingi ni za kimataifa. Tukiangalia muda, duration ile, nyingine zimechukua sura ya kimataifa kwamba ili mtu akitoka hapa hata kienda nchi za nje, baada ya ajira yake inakuwa timamu na inakubalika. Na ndio maana tumekuja katika mikoa yote Tanzania.
Aha.
Sisi tuko hapa Dodoma sasa hivi, lakini wengine wako katika mikoa mingine. Tumehamasisha vijana wajiunge na chuo chetu ambacho kitawapatia actually competency based curriculum ili wakimaliza waweze kujiajiri wenyewe. Ndio.
Waweze kujiajiri wenyewe.
Ndio.
Mfumo wake wa uendeshaji Kampala International University in Tanzania ukoje mpaka unampa nafasi ya mwanafunzi yeye mwenyewe kuja kujiajiri baada ya masomo?
Sawa kabisa. Ni kwamba actually mfumo wake hauko tofauti sana na vyuo vingine hapa Tanzania au ulimwenguni, isipokuwa sisi tumechukua umakini zaidi ni kwamba hands on, ni kwamba badala ya theory tu, nadharia, ni kwamba tunafanya kwa vitendo. Sasa mtu akifanya kitu kwa vitendo, maanake ni kwa sehemu ya maisha yake. Akiondoka pale anaweza nini? Kutengeneza kitu mwenyewe kwa manufaa yake na kwa manufaa ya jamii. Ndio.
Aha, okay.
Yeah.
Sasa wanafunzi wengi wamekuwa na mawazo na kujiuliza ni wapi wanaweza kupata elimu iliyo bora. Tumepata hapa Kampala International University Tanzania, sehemu pekee ambayo inamfanya mwanafunzi anapomaliza masomo yake kujiajiri kuliko kusubiri tu ajira.
Ndio.
Tufahamu kuhusu udahili unakuwaje kwenye chuo hiki.
Sawa sawa. Udahili kimsingi ni kama vyuo vingine, maana kwamba TCU inafungua dirisha ili sasa mnaweza kudahili wanafunzi wa certificate, diploma ama degree ya kwanza na vinginevyo. Sasa dirisha la certificate na diploma liko wazi sasa hivi, ndio maana tunafuata vijana waje waombe kwetu. Sasa ni kwamba qualifications ni rahisi sana kwa mtu aliyemaliza form 6 ili awe na diploma, asome diploma, ni lazima awe na principal pass moja na subsidiary.
Ndio.
Minimum ni principal pass moja na subsidiary. Na kwa yule ambaye kamaliza form 4 anataka kusoma diploma, lazima awe na technical certificate ya NACTVET, inatambulika na NACTVET, na awe na passes 4 za O level ukitoa masomo ya dini hapo kwa diploma.
Aha. Ndio.
Kwa certificate mtu lazima alao na minimum D4, yani passes 4, lakini minimum ni D4 yule anaweza kuomba.
D4.
Na vigezo ni rahisi sana, ni kwamba tunataka watu wahitaji waje kusoma. Ni kwamba managing director wetu ni mtu wa dini sana, Alhaji Hassan Basabalaja, yeye anatoa hiyo kama sadaka kwamba amepokea, sasa anarudisha kwa jamii. Na ndio maana akasema tuwaelimishe vijana ili ulimwengu wetu uendelee inavyotakiwa. Sasa namna gani mtu anapata ufadhili wa 50%?
Ndio.
Ni kwamba ni rahisi sana, haijalishi umri, dini au kabila. Hata mtu wa miaka 90 anaweza kuomba nini ufadhili, hata miaka 90, mradi ameona kwamba naweza kufanya certificate au diploma, atapata 50%.
Ndio.
Na 50% ambayo analipa mzazi au mwanafunzi anaweza kulipa kwa awamu tatu, ni pole pole, awamu tatu.
Kwa awamu tatu.
Kwa mfano, kozi hapa ambayo kwa mfano ni certificate in information technology, ni kwamba ada yake kwa muhula ni 380,000 kwa muhula mmoja. Sasa ni kwamba nusu inalipa na chuo, nusu analipa mwanafunzi, lakini nusu yake analipa kwa awamu tatu.
Hiyo nusu 300,000 na Anailipa kwa awamu tatu.
Yes. Awamu tatu. Kwa awamu tatu.
Sasa hapa mbona inakuwa ni nyepesi sana?
Sana sana sana. Na program actually imeanza mwaka juzi. Na tuna wanafunzi wengi sana. Na vile vile kwenye ufadhili huo, sio mambo ya elimu tu, ni kwamba mwanafunzi amefaulu, lakini kwamba nini, ni mahiri katika michezo, football wasichana wavulana, netball, basketball, kabadi, au ana kipaji fulani cha uimbaji au kipaji fulani hivi, yule anapata ufadhili wa 100%.
Ndio.
Yaani halipi ada, halipi hosteli, kila kitu kinagharamiwa na chuo. Na tunao pale wako wengi sana.
Na chuo.
Na ndio maana tuna timu ya basketball, volleyball na football, wako wengi na bado tunahitaji wengi, na hakuna anayeachwa. Yeyote anavyofadhili kama ana kigezo atapata.
Aha.
Ndio.
Na hawa utaratibu wao wenyewe unakuwaje, hawa ambao unafadhiliwa na chuo pia?
Ni rahisi sana. Condition ya kwanza, akijiunga na chuo asipate supplementary. Mtu anataka mahiri kwenye michezo, mahiri kwenye nini?
Aha.
Darasani.
Masomo
Akipata supplementary maanake udahili, ufadhili nini unatenguliwa.
unakata.
Sasa inabidi alipe mwenyewe. Na kupata ufadhili rahisi sana. Kimsingi ana apply chuoni na hata kosa.
Ndio.
Akishapata application form yake ile anajaza kwamba nimekubaliwa. Anakwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mitaa kuomba kitambulisho, utambulisho. Akishapata utambulisho anakwenda kwa mkuu wa wilaya, anaacha fomu ile. Kwa hiyo mkuu wa wilaya anapeleka jina lake kwetu. Ni rahisi sana na ni bure, hakuna malipo.
Ndio.
Vile vile fomu zetu za application ni shilingi 20,000 gharama zake.
Ndio.
Tofauti na vyuo vingine. Vyuo vingine ni kwamba nipe nikupe. Unampa shilingi 20,000 anakupa fomu. Ni non refundable. Ukikosa chuo maana upate nini? Hurudishiwi hela. Sisi tofauti. Sisi kama unayo lipa saizi. Kama huna utakapokuja kujiunga na chuo ndio maana yake hatumuibi mtu.
Udo utalipa. Aha.
Hatumuibi mtu.
Sifa hizi za pekee na ofa hii ya pekee unaipata Kampala International University in Tanzania, ambacho kiko Gongo la Mboto, Gongo la Mboto, Dar es Salaam.
Gongo la Mboto. Yeah.
Mimi nilikuwa muumini sana kupita yale maeneo na kifahamu kile chuo. Sio kina magorofa gorofa kile.
Sana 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 sana. Na bado tunajenga.
Na bado wanajenga.
Bado tunajenga bado.
Ni chuo ambacho kina eneo kubwa kweli kweli, eneo ambalo pia ni salama kwa ajili ya mtoto wako.
Ni kubwa.
Hivyo mzazi upaswi kuwaza, lakini pia mwanafunzi upaswi kuwaza sehemu ya kukufanya wewe ukaenjoy maisha yako ya baadaye mara baada ya masomo, kwa sababu Kampala International University ni Tanzania ipo kwa ajili yako. Hivyo hiki ambacho kinazungumzwa hapa na Dr. Tadei Mwereke ni kitu ambacho ni cha uwazi na ukweli. Hivyo chukua nafasi hii, dakika hizi chache ambazo tunazungumza hapa, kunoti vitu vya msingi na muhimu sana kwa ajili ya wewe kwenda kufanya maombi pale ya kujiunga na chuo. Lakini pia usikose nafasi hii ya pekee ambayo inatolewa na chuo kama punguzo, tuseme ni punguzo, unapewa ofa 50%.
Ndio. Kabisa.
Mungu akupe nini? Kuna watu hapo wanapewa mpaka 100%. Mungu akupe nini? Ni sehemu ya mkombozi kiukweli. Kampala International University ni Tanzania. Tuko na Dr. Tadei Mwereke hapa kwenye Drive Back, lakini pia tuko na Abraham Mpandiko hapa hapa kwenye Drive Back. Tunazungumza mengi kuhusu Kampala International University kwa wanafunzi ambao mnawaza mtasomea masuala gani. Hebu tudodose kozi ambazo zinapatikana hapo.
Actually kozi ambazo zinapatikana pale ni kozi za afya, kozi za mambo ya elimu, sheria, computing, biashara na sayansi jamii.
Ndio. Ndio.
Mambo ya pharmaceuticals, allied health ni nyingi sana. Lakini pamoja na hayo, kwa mtu ambaye ana kozi haipo kwenye brochure yetu na anapenda kusoma, yetu tunampeleka Uganda.
Ndio.
Ndio maana kuna brochure mbili hapa,
Kule kwa Museveni kwenyewe. Kule kwa Museveni.
tunampeleka. Na vile vile normally tunapewa idadi ya wanafunzi kila mwaka kutokana na ratio ya walimu, kwamba ikizidi hapa hamruhusu kuwaingiza, sawa?
Oh. Aha.
Sasa sisi wale ambao wanatemwa kwetu hatuwatemi, tunapeleka Uganda, lakini wanalipa kwa fedha za Kitanzania.
Ndio.
Na wakati anakwenda kwa matayarisho yote yanafanyika hapa. Ndio maana ukiangalia hizo fomu za Uganda hizi namba zake zote ni Tanzania.
Tanzania. Za Tanzania.
Yes, yeah.
Aha, naziona. Jamani, elimu haina mwisho kaniki, ni shuti basi.
Elimu haina mwisho. Naenda kusoma jamani. Naenda kusoma. Kwanza sifa ninazo. Sifa ninazo, degree yangu nakwenda kusoma Uganda jamani. Mzazi ambaye unatusikiliza hivi sasa na wewe ambaye unatazama kule YouTube yetu channel kule @CFM Tanzania kule YouTube, nikwambie tu hupaswi kukosa nafasi hii kutokea Kampala International University ni Tanzania, kwa sababu ukishindwa hapa hawakutemi, wanakutoa hapa wanakupeleka kule Uganda kwenyewe sasa ambako ndo makao makuu ya chuo cha QT. QT. Maana namaanisha Kampala International University in Tanzania.
Sawa kabisa.
Wanakupeleka kule nchini Uganda ambako utakwenda kusoma masomo ambayo unayahitaji. Kwa hiyo hupaswi kuikosa hii nafasi ya pekee na ya bure. Lakini pia wewe ambao unatusikiliza unaweza kufuatilia mahojiano haya kule live YouTube na kwenye Instagram page yetu @CFM Tanzania, lakini pia online live kabisa unatusikiliza kwa njia ya Radio Box unatusikiliza, na sisi mengi ambayo tunazungumza hapa ni muhimu kwa ajili yako wewe mzazi pamoja na mtoto kukutengenezea maisha yako ya baadaye, msingi sana na cha kipekee.
Okay, ambacho naweza nikahakikishia wanafunzi ambao wanawiwa kusoma na Kampala International University in Tanzania, kwanza ni mazingira tulivu na tofauti, lakini pia watapata experience ya kufundishwa na walimu kutoka nchi tofauti tofauti. Hichi ni chuo cha kimataifa cha Kampala. Pale tuna walimu kutoka Nigeria, walimu kutoka Kenya, walimu kutoka Uganda, walimu kutoka Tanzania na kila sehemu. Kwa hivyo atapata nafasi ya kupata exposure ya kuwa na wakufunzi, lecturers kutoka vyuo tofauti tofauti, lakini pia kutoka nchi tofauti tofauti, lakini pia itamsaidia kukuza culture yake. Unajua ukikulia katika mazingira, kwa mfano umekulia Dodoma peke yake, primary Dodoma, O level Dodoma, advanced Dodoma, kuna vitu ambavyo unavikosa vya dunia nyingine. Kwa hiyo maana yake atavoja pale Kampala, basi atapata utofauti mwingine katika mazingira, kwa maana ya kwamba atajifunza kitu kipya kabisa kutoka kwa watu wapya wa nchi tofauti tofauti, na huo pia ndio ukuaji wa maarifa ya mwanafunzi yote.
Aha. Vijana wengi wamekuwa na tabia ya kuhofia kuhusu masomo kwamba mimi nikishafika form 4 imenitosha. Unawaambia nini kuhusu masomo ya elimu ya juu?
Naam.
Na elimu ya juu sio elimu ya juu, elimu ya juu ambayo inatolewa na Kampala International University.
Naam. Uzuri ni kwamba ukijikatia tamaa ukatoka tu nje ukaangalia kwingine pakoje, unapata ari mpya ya kuanza upya. Ukija mazingira kama ya Kampala International University, utagundua kwamba kuna watu mpaka watu wazima sana ambao wanaendelea kufanya taaluma zao pale. Kwa hiyo utagundua kwamba hata kama ni kijana mdogo unahisi kama vile mimi bana siwezi tena kuendelea. Kwa mfano tulikuwa tuko Morogoro juzi, kuna vijana wakawa wanasema kama mimi kusoma, mimi hapa sasa hivi kusoma basi kabisa. Mimi hapa sasa hivi nafanya biashara zangu hizi, napata shilingi 20,000 20,000 kila siku.
Ndio.
Lakini utagundua kwamba pengine wakati mwingine lengo la kusoma ni kuongeza pia maarifa. Kwa mfano kama unafanya biashara fulani, utakapokuwa umesoma kitu fulani, kitakuongezea kitu fulani, unavotanua uwezo wako kufikiri, hata pia biashara ambayo unaifanya utafanya katika upeo fulani ambao una tofauti. Daima tu hata kama mtu ni mpishi, ana tofauti ya kutenda tofauti na mtu ambaye hajawa exposed kabisa kabisa. Kwa hivyo naamini kabisa vijana wasiogope kusema kama mimi nimeshafikia mwisho wa kusoma, sitaki tena kusoma au vipi, lakini waamini kwamba katika kusoma kule pia watajiongezea na kuboresha ambacho wanakifanya sasa hivi ambacho wameamua kukifanya.
Asante.
Naam.
Kama mzazi ambaye